Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu cha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia tukiwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na tumediriki kuufunga mwezi mtukufu, basi tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote kwa pamoja atujalie afya zilizokuwa njema, tumalize mwezi mtukufu tukiwa tuko salama na wenye afya zilizokuwa njema. Leo tukiwa katika darsa tena tunazungumzia juu ya swala zima mwenye kuyafanya haya basi ataikuza biashara yake. Yoyote mwenye kufanya hili ambayo nitakuwa nimelieleza hapa, basi kama ni mfanyabiashara, basi unakuza biashara yako. Tunaposema kukuza biashara yako, maana yake kipato kuongezeka kwenye biashara yako, lakini vile vile kwamba kuvuta wateja kwenye biashara yako, lakini vile vile kuikuza ile mali yako izidi kuongezeka, maana yake kutanua wigo wa biashara zako. Unafanyaje? Ni kutumia jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutatakiwa kutumia ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu. Hili jina la Mwenyezi Mungu kwa idhini Mwenyezi Mungu anakidhi haja yako. Hilo jambo la kwanza. Pili, jina hili linakupa wewe mali, linakupa utajiri jina hili. Kwa hiyo hili jina la Mwenyezi Mungu ya Wahabu, hili jina ukilitumia kwa idadi ambazo nitakwambia, kwanza kabisa Mwenyezi Mungu ukimuomba haja yako yoyote, Mwenyezi Mungu anakutekelezea. Lakini vile vile hili jina ukidumu nalo linakupa utajiri. Sasa hapa ndio tusikilizane vizuri ili tuende sambamba. Mtu akilisoma jina hili mara 1000, ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu, mara 1000, basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyo hatakidhiwa haja zake. Si tunaelewana hapa? Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu mtu huyo hakidumu kulitaja jina hili mara 1000, alafu akamwambia Mungu haja yake yoyote, Mungu anamtekelezea kwa haraka. Lakini vile vile kwa idhini yake haja yake yoyote vile atatekelezewa. Lakini mtu huyo atakaoisoma jina hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atahitajika kufata taratibu zifuatazo. Atachukua udhu vizuri kabisa. Baada ya kuchukua udhu vizuri, kisha baada ya hapo ataswali rakaa mbili za haja, kumwambia Mungu haja yako. Kisha baada ya hapo, pale ukiwa unaswali, umemaliza tu kuswali, maana yake umetoa salamu kulia, kisha ukatoa salamu kushoto, usinyanyuke. Pale pale utakwenda tena sijida ya kawaida. Wakati umekwenda sijida ya kawaida, pale pale wakati upo kipaji lako la uso liko pale chini, kisha ndiyo utaanza kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utamtaja Mwenyezi Mungu kwa kusema ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu mara 41, mara 41. Kisha baada ya hapo utarudi. Kama upo kwenye kikao kidogo vile, wakati kama upo kwenye kikao kidogo, kisha utaendelea kumtaja Mwenyezi Mungu ya Wahabu, ya Wahabu. Sasa idadi uliyobakisha ni idadi ya 959, 959 katika ile harufu moja ile, katika harufu moja umekwenda 41, maana yake bado 959. Hii ndio utaimalizia wakati upo kama kwenye kikao kidogo. Baada ya hapo ukishaimalizia hii, kisha baada ya hapo utamswalia Mtume mara nyingi tu, yani maana yake mara 100 kwenda mbele. Kisha baada ya hapo utasoma dua ya kumalizia. Kabla ya kusoma dua ya kumalizia utaweka haja zako sasa kumwambia tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya hapo utamaliza na dua. Ukishamaliza dua utamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya hapo utamwachia yeye mwenyewe, utadumu na hili jambo ndani ya one week, yani maana yake ndani ya wiki moja, ndani ya wiki moja. Maana yake inapendeza zaidi ukianza siku ya Jumatatu, inapendeza ukianza siku ya Jumatatu. Kwa hiyo siku ya Jumatatu ndio unaanza nayo, utakwenda Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, utakwenda hivyo takribani ndani ya wiki moja, utakwenda hivyo wiki moja. Kwa hiyo utaanza Jumatatu mpaka utakapoifika Jumatatu, maana yake tayari utakuwa utatimiza wiki moja, maana yake siku 7 ndio utakwenda hivyo kwa idhini ya Allah. Wallahi Allah atakufanyia wepesi, atakupa utajiri kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa jina ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu. Ni jina mujarabu, ni jina lenye kutoa majibu kwa haraka zaidi katika utafutaji wa mali. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.